Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima leo. Michezo na burudani utakuwa nami Lulu Ali. Karibu sote, na kwa kuanza tuanze na hili ambapo wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha watanufaika na mradi wa soko kubwa la kisasa baada ya serikali kutoa kiasi cha bilioni 7.7 kwa ajili ya ujenzi huo wa soko hilo jipya. Margaret Malisa anatuarifu zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha Regina Bieda wakati mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Mheshimiwa Hamoud Juma aliyekuwa ameongozana na viongozi wa CCM wa wilaya hiyo walipofanya ziara ya kutembelea miradi na kuzungumza na watumishi.
Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za serikali kuu, umetengewa bilioni 7.7 na pointi, na tumeshatumia bilioni 3 na pointi, fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru sana, na tutaendelea kupokea. Pamoja na mradi huu ambao umeletewa fedha nyingi, tumepata pia fedha nyingi za miradi mingine.
Tunachotamani kama chama tuwe timu moja, si ndio? Tunaposema mkurugenzi, ukiwa mtendaji wa kata ni mkurugenzi, ukiwa wa kijiji ni mkurugenzi na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunatamani tuwe timu moja.
Na waomba watumishi, mpeni ushirikiano mbunge wetu. Anahitaji mumpe ushirikiano wa kutosha, anahitaji kuleta maendeleo kwenye jimbo hili. Na waomba ninyi msiwe kikwazo.
Akizungumza mara baada ya ziara hiyo, Mheshimiwa Hamoud Juma pamoja na mambo mengine aliwasisitiza watumishi swala zima la ushirikiano na akawataka kufanya kazi ya kusimamia miradi ya maendeleo kwa uadilifu ili fedha zinazotolewa na serikali ziwanufaishe wananchi kama ilivyokusudiwa.
Tumeongea na watumishi na tumepeana majukumu na tumeelezea dhamira ya Mheshimiwa Rais nini anataka, lakini pia na hotuba ya Mheshimiwa Rais pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nifurahi kuona kwamba maelezo ya mkurugenzi ametuahidi kwamba hatatuangusha katika kusimamia miradi hii, lakini vile vile tutakuwa tumetimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais kwamba Rais anatamani kuona kwamba wananchi wake wanakaa katika mazingira mazuri, wanafanya biashara katika mazingira mazuri, na hii yote iko ndani ya ilani.
Mbali ya kutembelea mradi wa soko la kisasa, katika ziara hiyo mbunge huyo pia alitembelea mradi wa stendi ya mabasi unaojengwa kwa levo ya zege. Margaret Malisa, Channel 10.
Zaidi ya wanafunzi 300 na walimu 12 wametekwa nyara na watu waliojihami kwa silaha katika shule ya Kikatoliki Mtakatifu Mary iliyopo kwenye jimbo la katikati mwa Nigeria la Niger. Kulingana na chama cha Kikristo cha Nigeria, idadi hiyo imeongezeka kutoka 227 iliyotajwa Ijumaa baada ya uhakiki kufanyika, huku wanafunzi waliotekwa wapo kati ya umri wa miaka 8 hadi 18 ikilinganishwa jumla ya wanafunzi katika shule hiyo ni 629, hii ikimaanisha nusu ya wanafunzi wametekwa, hali inayowapa hofu raia wa taifa hilo la Afrika. Mamlaka zimesema vikosi maalum vimeshaanza kufanya msako wa kujaribu kuokoa wanafunzi hao, lakini haijataja idadi kamili ya waliotekwa. Hili ni tukio la pili la aina hiyo ndani ya wiki moja baada ya wanafunzi wengine 25 kutekwa nyara katika jimbo la Kebbi. Serikali ya Niger imetangaza kuzifunga shule nyingi huku Rais Bola Tinubu akifuta shughuli zake za kimataifa ikiwemo ya kuhudhuria mkutano wa G20 nchini Afrika Kusini ili kulishughulikia suala hilo. Na hadi sasa hakuna kundi lolote la wanamgambo lililotangaza kuhusika na utekaji huo. Mtazamaji, tukielekea huko Njombe, wakala barabara Tanzania TANROADS mkoani Njombe imewatoa hofu wananchi na watumiaji barabara kutoka Njombe kwenda wilayani Ludewa inayojengwa kwa kiwango cha zege katika eneo la barabara ya Itoni hadi Lusitu yenye urefu wa kilomita 50 kuwa inafanya kazi usiku na mchana ili kurejesha mawasiliano yaliyoharibika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Michael Patrick anatueleza.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe Mhandisi Ruth Sharua akizungumza wakati akisimamia kazi ya kusawazisha barabara hiyo iweze kupitika wakati wote katika eneo la Uwemba, amesema juhudi za kurejesha mawasiliano zinaendelea usiku na mchana.
Lakini tatizo hili baada ya sisi kufika na kulifanyia uchunguzi, tuliona ni maeneo yapi tuweze kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na mkandarasi, na mkandarasi anaendelea kama tunavyoona leo, hakuna gari hata moja ambayo imekwama, magari yote yametolewa. Baada ya kutoa gari zote, ina maana tunaendelea sasa na ukarabati kwa kutumia kifusi kizuri ambacho kitafanya magari na watumiaji wa barabara Waweze kupita kwa usalama na waweze kufika kwa wakati.
Aidha, akizungumzia kuhusu mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation ambaye tayari ameshalipwa zaidi ya shilingi bilioni 21.5 kuendelea na kazi ya ujenzi wa barabara hiyo, Mhandisi Sharua amesema
mkandarasi hana chochote ambacho anaidai serikali, na mradi huu unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli mvua zimenyesha tarehe 17 na 18. Mvua zimeendelea kunyesha maeneo haya na mkoa wetu wa Njombe. Kumetokea changamoto ambayo imesababisha magari baadhi ya maeneo kukwama. Mimi niwatoe hofu wananchi. Sisi tumeshawasiliana na Wizara ya Ujenzi, ndio maana tuko mahali hapa tukishirikiana na mkandarasi.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva wa malori ya kubeba mizigo pamoja na wafanyabiashara wanaosafirisha wamekuwa na haya ya kusema juu ya athari wanazozipata za barabara hiyo magari yao kukwama.
Usalama hata wa mazao inakuwa kidogo changamoto, sababu mazao yenyewe unajua mali kuoza haya maviazi yakikaa siku 3 kwenye bodi yanaoza. Kwa hiyo hivyo tunaomba tu serikali tuangalie.
Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie kuimarisha barabara, lakini hali mnayoiona ndio hii.
Barabara zitengenezwe, gari ziwe zinapita, maana tunateseka sana.
Kutoka hapa katika eneo la barabara ya kutoka Njombe kwenda Ludewa katika kata ya Uwemba, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Na mtazamaji, raia katika taifa dogo la Afrika Magharibi la Guinea Bissau ambalo limeshuhudia mapinduzi mengi ya kijeshi wanapiga kura hii leo kumchagua rais mpya. Raia wa taifa hilo wanatumai kufungua kurasa mpya za kisiasa licha ya chama kikuu cha upinzani kunyimwa nafasi ya kushiriki. Takriban wapiga kura 860,000 wanashiriki uchaguzi huo mkuu ulio na wagombea 12, huku suala la uthabiti wa taifa likiwa ndilo linalowavutia wapiga kura wengi wanaotaka kuiona nchi hiyo ikiwa imara baada ya kukumbwa na migogoro mingi ya kisiasa tangu ilipopata uhuru wake kutoka Ureno zaidi ya miaka 50 iliyopita. Rais anaitetea kiti chake Umaro Sissoco Embalo aliye na umri wa miaka 53 anatarajiwa kushinda. Mpinzani wake mkuu Fernando Dias hakugombea kufuatia mahakama kuu nchini humo kusema maombi yake ya kushiriki hayakufika kwa wakati. Raia wa Guinea Bissau wanataka rais ajaye aimarishe hali ya maisha ikiwemo huduma bora za afya, elimu, miundombinu, mageuzi ya kisiasa na njia za kukabiliana na umaskini, huku matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutolewa siku ya Alhamis wiki ijayo. Na huko Lindi, Waislamu mkoani Lindi wamewaasa Watanzania kote nchini kutokubali kurudia makosa ambayo yanaweza kuchochea vurugu ambazo zisingedhibitiwa mapema yangeweza kuvuruga amani. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika msikiti wa Al-Jamaati uliopo kata ya Mikumbi, manispaa ya Lindi.
Wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir.
Waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu wanafanya dua maalum ya kuliombea taifa.
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahman.
Nasaha inayotolewa hapa ni kwa vijana ambayo inawataka kutofuata mkumbo na maneno ya mitandaoni.
Tusifuate ushawishi tunaopewa kutoka katika mitandao na kutoka katika sehemu nyingine, wallahi tutakuja kuijutia amani tuliyokuwa nayo.
Tumeona pia kama Waislamu tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua maalum ambayo itaambatana na kichinjwa, lakini lazima itofautiane dua hiyo ambazo tumezizoea katika hali ya kawaida.
Tunaendelea kuiomba tu jamii ya wananchi wote wa nchi hii ya Tanzania kuiombea nchi yetu amani, utulivu na mafanikio katika mambo mbalimbali.
Shehe mkuu wa mkoa wa Lindi, Mohamed Mshangani, anawaomba wazazi kuwalea watoto wao katika maadili mema kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania.
Ni mtihani mkubwa mpaka leo kila mtu anashangaa. Amani ni hazina kubwa, ikikuporonyoka tufanye kazi kubwa kumuomba Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Kwake yeye madogo na ni mepesi mbele ya Mwenyezi Mungu kutuondoshea mtihani, akatuletea kheri tukasahau haya.
Ni lazima tujizatiti yasitokee tena matukio kama yale, na namna ya kujizatiti ni katika nyumba zetu za ibada. Tuyakemee, tuwakumbushe ambao wanajihusisha na mambo haya ili amani yetu iendelee kudumu.
Kuna wachochezi kadhaa wasio wa Tanzania kutoka nchi za jirani wanashadadia yanayotokea nchini kwetu kwa kuwahimiza vijana kufanya vurugu. Nia yao ni kuvuruga utulivu na amani ya Tanzania ambayo vinavutia wawekezaji.
Ahmad Nandonde, Channel 10.
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imewataka mameneja wa mikoa kuchukua hatua za haraka na za kitaalam za kurejesha huduma za mawasiliano barabara zilizokatizwa na mvua zinazoendelea kunyesha pamoja na kuzuia athari kutokujitokeza kwenye maeneo ambayo hayajaathiriwa ili kuwezesha huduma za usafiri na usafirishaji kuendelea katika maeneo yote nchini. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ametoa maelekezo hayo mkoani Dodoma alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi wa dharura wa kuinua tuta la barabara na ujenzi wa daraja eneo la Mbande wilayani Kongwa ambalo mara kwa mara kwa msimu wa mvua limekuwa likikatiza mawasiliano baina ya watumiaji wa barabara kuu inayounganisha mkoa wa Dodoma na Morogoro.
Kuna maeneo ambayo yameathirika zaidi nchini mwetu katika mvua hizi za siku chache, ikiwemo mkoa wa Njombe katika barabara ya Itoni Lusitu, lakini vile vile mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, Arusha na baadhi ya maeneo yaliyoko katika mkoa wa Rukwa na Katavi. Hayo ni athari zingine ni ndogo za kiwango tofauti. Hivyo natoa wito kwa wahandisi wa mikoa au mameneja wa mikoa wa TANROADS wahakikishe kwamba wanasimamia maeneo yao, sio tu kule ambako kunapata athari kwa sasa hivi tunavyoona, lakini vile vile katika maeneo ambayo pia hayana athari.
Amesisitiza kuwa mameneja wa TANROADS ngazi ya mikoa wanapaswa kufuata mwongozo wa mwitikio wa dharura wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya mazingira.
Tuna mwongozo wetu unaitwa Emergency Response Manual wa kuitika kwa dharura pale ambapo changamoto za kimazingira zinapojitokeza. Hivyo wanaelekezwa kuufuata mwongozo ule mameneja wote wa mikoa ili kuhakikisha kwamba pale ambapo athari hazijajitokeza basi zizuiwe.
Mradi huo unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya kizawa ya Kings Builders ukiwa umekamilika kwa wastani wa 90% na mkandarasi huyo tayari amelipwa zaidi ya shilingi bilioni 4.9 kati ya bilioni 7.9 ambazo zitatumika kuukamilisha.
Kazi kubwa iliyobaki ni hiyo ya kuweka lami pamoja na kuweka samani za barabarani kikiwemo michoro ya barabarani na alama za barabarani pamoja na taa. Katika mradi huu tuna jumla ya taa 50 za barabarani zitaenda kuwekwa kwa ajili ya kuimarisha hali ya usalama katika eneo hili.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney na Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wamefanya mazungumzo kuhusu vita vinavyoendelea nchini Ukraine na hali katika ukanda wa Gaza. Viongozi hao pia wamejadili kuhusu ushirikiano katika sekta ya ulinzi, madini, nishati safi na akili mnemba, na wamethibitisha tena uungaji mkono wa Ukraine na kusisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani ni lazima ihusishe Kiev moja kwa moja, yalinde maslahi yake ya msingi na yajumuishe hakikisho thabiti za usalama. Kuhusu Gaza, viongozi hao wawili wameeleza kuunga mkono mpango wa amani wenye lengo la kukomesha vita na kuwezesha misaada ya kibinadamu kuingia kwa wingi katika ardhi hiyo ya Wapalestina. Mwenyeviti wa mitaa yote 27 ya halmashauri ya mji Njombe wametembelea miradi mikubwa ya maji inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira NJUWASA, ikiwa na lengo la kujionea hali halisi ya utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na kutafuta mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto zinazochangia kupungua kwa upatikanaji wa maji safi katika mji huo. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka huko Njombe anatueleza.
Ziara hiyo imefanyika kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya kuwepo kwa mgao wa maji licha ya mji wa Njombe kuzungukwa na vyanzo muhimu vya maji kutoka mito ya Ruhuji na Hagafilo, ambapo miradi waliotembelea ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 54 na imejikita katika kuongeza uzalishaji wa maji na kuboresha miundombinu ya maji taka.
Wenyeviti wa mitaa tuliowaalika na ambao tumefanya nao ziara watatusaidia kufikisha taarifa sahihi za kazi ambazo zinafanywa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Njombe. Tumekuwa na migao mikali ambapo kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yanapata maji siku moja kwa wiki.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa NJUWASA Mhandisi Robert Lupoja amesema wenyeviti hao wana wajibu wa kuwaelimisha wananchi juu ya athari za kuendesha shughuli za kilimo ndani ya vyanzo vya maji.
Ipo sheria ya mita 60 kwenye eneo la chanzo kwenye mto. Tunapolima kwenye katikati ya Ya mto au chanzo, tunatumia madawa.
Katika ziara hiyo, wenyeviti hao wametembelea miradi ikiwemo mradi wa maji Rugenge, mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji taka Ngaranga, mradi mkubwa wa miji 28 Njombe, pamoja na chanzo cha maji cha Ijunilo, ambapo walishuhudia kiwango kikubwa cha upungufu wa maji katika vyanzo hivyo.
Lakini mwenyekiti mkimpa meno anaweza kabisa kutetea vyanzo hivi na vikawa vinaheshimiwa.
Hapa kama inawezekana pafanyiwe udhibiti mapema kabisa.
Kwa upande wake, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Njombe mjini Solanus Mhagama ameishauri serikali kuwalipa fidia wananchi wanaoendelea kufanya shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji.
Watu wapewe fidia iweze kupandwa miti ili kuondokana na hali ya kutokuendelea na huu uharibifu wa mazingira na baadaye kukosa maji.
Kutoka hapa katika ujenzi wa mradi wa maji wa miji 28 katika halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Na mtazamaji, tunaendelea mbele zaidi, tuangazie huko mkoani Ruvuma ambapo baraza la machifu limetoa tamko la kuwaomba na kuwasihi vijana mkoani humo kuhakikisha wanaheshimu, kudumisha na kulinda amani ya nchini iliyoasisiwa kutoka kwa waasisi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume kwa kuepuka kuchochea vurugu na badala yake wametakiwa kutumia elimu waliopata kutafuta fursa za kiuchumi zilizopo kwenye maeneo kwa lengo la kujipatia kipato. Dita Nyoni kutoka Ruvuma anatuarifu.
Baadhi ya viongozi wa machifu wametoa tamko hilo mjini Songea, eneo ambalo walinyongwa mashujaa wa vita vya Majimaji, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema vijana wanapoichoma na kuiharibu Tanzania wanajaribu wenyewe, hivyo kila mtu anastahiki ya kufurahia matunda ya amani katika taifa hili.
Ni jukumu letu sisi kuwasihi vijana wetu kwamba tunapaswa kuheshimu na kutunza tunu ya nchi ya amani. Nchi hii ya Tanzania ni ya sisi wa Tanzania. Tunapofanya mambo yoyote yale ya kuhatarisha amani, tunajua amani hii haitakupata wewe peke yako, itampata baba yako aliyokuwa kijijini, balaa hilo itamkuta aliyokuwa mjini, shangazi yako, na wewe upo mjini. Utapofika kijijini utamkuta nani?
Kwamba vijana turudi tufuate nyayo za wazazi wetu, hasa baba wa taifa na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume. Wao hatuko nao katika maana ya miili yao, lakini sura zao na maisha yao tunayo, wanatuona wapi.
Kutokana na usomi wenu muweze kubaini fursa ambazo zinapatikana katika mazingira yenu na mzitumie zile fursa kujipatia kipato.
Katika hatua nyingine, wazee na machifu hawa wamempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, na kusema kuwa Watanzania wana matumaini makubwa na utendaji kazi wao.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa baraza aliloliteua la mawaziri hivi punde. Tumeona sura mpya, tunaamini, tuna imani nao kwa kupitia Waziri Mkuu Bwana Mwigulu Nchemba, watafanya kazi na watamsaidia Mheshimiwa Rais. Na sisi kama machifu wa mkoa wa Ruvuma tuna imani na lile baraza na tuna imani na wateule wake wote. Tunaamini kwamba matarajio yetu yatakuwa makubwa na yatatekelezeka kama Mheshimiwa Rais alivyotoa hotuba.
Tunamwomba Rais awe karibu na machifu ili tuweze kukua pamoja tukitunza amani ya nchi ya Tanzania.
Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Naam, shukrani sana Dita Nyoni kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wametakiwa kutotumia akili unde kama mbadala wa akili zao na badala yake kutumia kama kisaidizi kitakachowezesha kukamilisha kazi wanazozifanya. Taarifa zaidi na Epimaco Apolinari anatueleza.
Wito huo umetolewa na Profesa wa Teknolojia ya Vifaa Tiba Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Profesa Godliving Mtui, wakati akiwasilisha mhadhara wa kwanza wa profesa katika chuo hicho, na kusema kwamba teknolojia ya akili unde inapaswa kuwekewa mwongozo wa kimaadili kabla ya kuanza matumizi.
Tuwe na miongozo inayoelekeza matumizi ambayo ni ya kimaadili. Kwa mfano, wanachuo wetu hapa akipewa zoezi au kazi ya kwenda kuandika insha, akimuuliza akili unde niandikie insha au kuhusu labda mhadhara wa uzinduzi wa kiprofesa, itamwandikia insha nzuri sana. Tunachosisitiza ni kwamba Usitumie akili unde ikawa mbadala wa akili yako. Itumie kusaidie. Kama wewe ni mwandishi, andika, maliza makala yako. Unaweza ukamwambia kwamba hebu jaribu kunifanyia kidogo, piga brush kidogo, itakusaidia, lakini bado utakuwa ni wewe binadamu umeandika.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST Profesa Alois Mvuma amesema uwepo wa mhadhara huo unaonyesha kuwa chuo kinakuwa kitaaluma, lakini pia kuambia wanafunzi kuhusu matumizi ya teknolojia hiyo, huku baadhi ya wadau wakazungumzia kuhusu mhadhara huo.
Katika maeneo yote ya kitaaluma inakuwa katika habari ya kutoa taaluma bora, idadi ya mitaala inaongezeka, miundombinu imeboreka, wanataaluma ambao wamesoma katika level ya PhD wanaongezeka, maprofesa wanaongezeka, mpaka kufikia hatua sasa kuwa na mihadhara ya kiprofesa. Kwa hiyo mimi inanitia faraja kama mkuu wa chuo chetu kwamba kwa kweli tunakuwa.
Sisi kama wadau tuna encourage vijana kujikita zaidi katika kufanya utafiti.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka huko Mbeya ndio inatupa sawa kwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi kuangazia upande wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kusalia nasi.